Hii leo Heavyweight_Dulla kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti moja ya redio, nadhani ile itakuwa ni redio ya Uarabuni, ikizungumzia mchezaji anayeitwa Balla Conte kumalizana na klabu ya Young Africans inayopatikana Tanzania. Kama ambavyo ilivyokuwa kwa Celestini kuwa basi leo tunarudi kwa Balla Conte. Kwa nini majina anayoyataja au wachezaji anaowataja akiwaamsha Simba Sports kuwaangalia kwa jicho la tatu, ikiwezekana kuwasajili, basi Young Africans wao wanapita nao kwa haraka zaidi. Nitataka kujua sababu hasa ni nini. Hali yako Heavyweight iko vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo iko vizuri kaka?
Iko vizuri, tunaendelea kupambana, tunaendelea kufuatilia kwa sababu of course zikishafika nyakati kama hizi manake utulivu unakuwa mdogo, lazima kuwa kuna ufukunyuku na ndio maana nikafukunyua na nikaweza kupata hiyo taarifa ya Balla Moussa Conte ambayo nilipata katika kituo kinaitwa Moscow FM cha nchini Tunisia. Na mtangazaji alikuwa anaitwa Ahmed Al-Awadhi ambaye alikuwa anatoa ile taarifa kwamba Yanga wamepeleka ofa ya kutaka kumsajili Balla Moussa Conte ambaye ni jana tu tumetoka kumzungumzia kwamba kocha Fadlu Davids katika mapendekezo yake, kwa sababu Simba walicheza na CS Sfaxien kwenye kundi, kwa hiyo kundi la michuano hii ya kombe la shirikisho, na huyu Fadlu aliweza kumuona Balla Moussa Conte, na baada ya michezo yote miwili akawaambia viongozi kwamba huyu ndo midfield au aina ya midfield ambaye ningependa kuwa naye msimu unaokuja. Kwa hiyo ni ngumu kwa Simba kuja kukiri kwamba bana ni kweli tulikuwa tunamhitaji na vitu kama hivyo, lakini mara nyingi pia Simba wamekuwa wakikataa. Kuna nyakati wamekuwa wakikataa kwamba bana huyu tulikuwa hatuna mipango naye. Mwisho wa siku watu si wanakuwa wanasikilizia kwamba sawa, huyo mwenye mipango naye atakuwa mzuri kuliko, kwa sababu unajua ukishakataa hiki tafsiri yake ni kwamba hakitoshi. Kwa hiyo tunahitaji kikubwa zaidi, si ndio inavyokuwa?
Zaidi ya kile
Kwa hiyo sasa Simba ndio imekuwa ina huo utaratibu, bwana huyu hatumtaki huyu, tulikuwa hatuna mipango naye. Sasa haya, ngoja tuone chochuma kinachokuja, je, kitafika uwezo wa Balla Moussa Conte? Lakini kwa taarifa ni kwamba kwa asilimia nyingi sana Yanga wanaweza waka finalize deal, kwa sababu pia nilisema kwamba kweli walimwekea dau, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanataka kumuuza haraka iwezekanavyo ili kuweza kupata pesa ya kuweza kutatua matatizo yao ili waweze kuachiwa, kwa sababu wamefungiwa kusajili. Ijapokuwa wametambulisha wachezaji, lakini bado kwenye official page zao hawajawaposti, kwa sababu lazima wasolve zile disputes zao kabla ya kuweza kuruhusiwa sasa kuwa register, si ndio? Kwa hiyo ili waweze kusolve hizo changamoto zao lazima watafute pesa, na pesa zinaanzia kwenye kuuza wachezaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye plani ya kuuzwa. Kwa hiyo kama Yanga watakuwa wamempata sio mbaya, ni mchezaji mzuri. Lakini inaweza ikawa mbaya kwa Simba kama watashindwa kupata mchezaji mzuri kwa eneo la kiungo. Nitakwambia kitu bwana Jaffe leo, jambo la msingi sana. Unajua mimi kwa nini huwa napenda kuishauri Simba Sports Club? Kwa sababu mimi nimepewa hiyo dhamana na mashabiki ambao wananiamini kwamba huyu kijana nataka tumtoe alipo tumweke hapa kwa ajili ya kuzungumzia Simba Sports Club. Kwenye mambo mazuri sema, kwenye mabaya taja, weka hivyo. Kuna watu wameniweka hapa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi ni kama natekeleza tu majukumu yangu Bwana Jaffe, sawa. Ni kwamba Simba hemu wafanye mpango. Najua kuna zile simple review, kuna review kubwa afu kuna zile simple review. Simple review unaweza ukachukua kwenye case study ya timu ambayo ina perform vizuri. Sio lazima ndani ya nchi yako, hata nje ya nchi yako. Miongoni mwa timu ambazo zina perform vizuri, kwa mfano kwa sasa hivi duniani ni PSG, ambayo jana tu imetoka kucheza hatua ya nusu finali na kumfunga Real Madrid goli 4, imagine. Lakini imekuwa ni kawaida, si ndio? Imezifunga timu mbalimbali goli nyingi, ikiwemo PSG ndo wameweka rekodi ya kushinda mabao mengi zaidi kwenye historia ya UEFA Champions League, wakimfunga Inter Milan mabao 5-0. Na wanakuwa wakishinda bila kuruhusu bao. Simba, kwa nini nimemtaja PSG? Ni kwa sababu hemu jaribuni kuchukua mifano ili timu iwe bora, au timu yoyote ambayo ina nzuri, yani timu tishio, lazima iwe na safu bora sana ya kiungo. Sana, yani ukiwa na viungo bora. Japokuwa PSG sisemi kwamba ina viungo bora peke yake, ina mafullback bora duniani, Ashraf Hakimi, Nuno Mendes, Ina washambuliaji wazuri, mtu kama Kvaratskhelia, sijui kuna Desire Doue, kuna Ousmane Dembele ambaye yuko kwenye form, sikatai, lakini kwenye kiungo ni miongoni mwa siri ya wao kuweza kufika kudominate. Hata ile Barcelona ambayo ilikuwa ina dominate chini ya Pep ilikuwa ina viungo wazuri, si unaelewa?
Wazuri sana.
Ndio maana nakuja leo nawaambia tena Simba, eneo la kiungo kwa timu ambayo ina, kwa mfano hata Simba yenyewe kipindi ina dominate eneo lao la kiungo lilikuwa bora. Kulikuwa kuna Clatous Chota Chama kwenye ubora wake, umeelewa? Kulikuwa kuna huduma ya Jonas Mkude ambaye alikuwa ana stimulate ile short pass, yani ukimpa mpira kwenye mazingira yote unaona kabisa hapa upo safe, anaweza akapiga pasi fupi aka exchange na mwenzie, timu ikawa inapiga pasi nyingi, mpira biriani linaonekana na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi Simba ni kama inadenya denya kwenye kiungo. Sasa kumtarget Balla Moussa Conte ilikuwa ni sehemu nzuri, kwa sababu ndani ya first career yake anacheza nje ya taifa lake, anapata namba msimu wake wa kwanza, anapata namba msimu wake wa pili, anapata namba msimu wake wa tatu, ana perform consistently, hata kufanyiwa sabu ni nadra na nini. Manake ni mchezaji ambaye ameprove na amecheza kwenye ligi ngumu na ameonyesha ubora. Kuruhusu au kuonyesha nia ya kumhitaji alafu ukamkosa ni changamoto. Lakini siku zote mimi nakuwa na kauli yangu Bwana Jaffe, nasema kumkosa mchezaji sio kosa, ila linaweza likawa kosa kama utashindwa kupata mchezaji mzuri kuliko ya yule. Kwa hiyo ndo hivyo.
Heavyweight, umemzungumzia Balla Moussa Conte na mambo kama ulivyozungumza kwa asilimia nyingi, basi uwezekano ni kwenda Young Africans. Sasa vipi ili pengo ambalo limeshatokea hapa? Tayari ulikuwa umepeleka pendekezo na pendekezo kabla hata halijafanyiwa kazi tayari Young Africans wameshakwisha kulifanyia kazi, kwa maana wapo haraka zaidi. Mbadala wake nani sasa atavivaa viatu vya Balla Moussa Conte ndani ya kikosi cha Simba Sports, ikiwa huyu ulikuwa umempendekeza na kumpa sifa nyingi za kuona kwamba ana umuhimu wa kuwa sehemu ya safu ya kiungo Simba Sports?
Unajua, kwanza Balla Moussa Conte mimi sikumpendekeza, ila kilichotokea Simba, yani Fadlu Davids yeye ndo alikuwa sio ya kwangu.
Okay, mapendekezo yalikuwa ni maoni. Okay.
Mimi wachezaji ninawapendekeza ni kama wawili tu mpaka sasa. Kwenye eneo la ushambuliaji nimependekeza Siji Daura, umeelewa, na Linda Mtange kwenye eneo la kiungo. Lakini of course kwa sasa, kwa sababu tayari kwa asilimia kadhaa mchezaji inaonekana destination yake inaweza ikawa Yanga, na mpaka vyombo vya habari vya nje vinaripoti hivyo, maanake ni kwamba tena focus ihame mapema sana kutafuta mchezaji ambaye atakuwa na uwezo zaidi, si unanielewa? Na of course mimi ni kazi yangu kama alivyokuambia, mimi nimepewa hii dhamana, sio na viongozi wa klabu wala sio na nani wala sio na nani, bali ni mashabiki wa Simba ambao wamenichagua mimi kama kuwa mwakilishi wao kwenye kipindi kama hiki. Na of course sina namna nyingine zaidi ya kufanya hiki ninachokifanya, sababu wengine wanaona kama huyu unavyowataja hivyo unawa expose timu pinzani zitawachukua. Mimi sio kosa langu. Unaelewa, wenye kama itakuwa timu pinzani wamewachukua sio kosa langu mimi. Mimi nishafanya kazi yangu ambayo nimepewa niifanye, au wengine watakaowachukua manake uzembe sio wa kwangu. Kwa hiyo nitakuja na pendekezo la mchezaji ambaye naamini kabisa huyu ana fit kwa asilimia kubwa sana kucheza timu kama Simba Sports Club, kulingana na matatizo ya Simba, lakini vile vile kulingana na ubora wa Simba na yeye jinsi gani ambavyo anaweza akaleta kitu kikubwa kwenye eneo la kiungo. Of course huyu mchezaji anaitwa Rafael Ndong, anacheza katika kikosi cha US Gorée ya nchini Senegal. Umri wake ni mdogo, ana miaka 23. Ni mchezaji ambaye anamudu kucheza kama kiungo mkabaji, yani defensive midfielder, na ni mchezaji ambaye ana performance nzuri mpaka sasa tunavyozungumza. Yeye ndo alichaguliwa mchezaji bora, sio kiungo bora, mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Kule wanatoa mpaka mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Manake msimu wa 2024-25 hii yeye ndo alikuwa mchezaji bora mzunguko wa kwanza, lakini by the way overall kwenye msimu mzima ameshindwa kuitetea hiyo tuzo na ikaenda kwa Isaga Kane ambaye ni kiungo wa ASC Jaraaf ambao ndo walikuwa mabingwa. Ya, huyu kwa nini imempendekeza huyu? Huyu ni mchezaji mzuri, umeelewa, na performance yake inaridhisha, na msimu huu amekuwa man of the match katika mechi mbili. Of course mechi ya kwanza ni Oktoba 26 mwaka 2024, ilikuwa ni dhidi ya US Ouakam The US Ouakam, ambapo waliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Katika huo mchezo yeye aliweza kufunga bao moja. No, hakufunga, lakini tu alikuwa na performance nzuri, umeelewa? Lakini vile vile mchezo ulifanyika katika dimba la Municipal de Ngong, lakini vile vile akaja akawa man of the match katika mchezo unaofuatia wa derby, Dakar Derby, dhidi ya ASC Jaraaf ambao ndo wamekuwa mabingwa, akawa man of the match. Mchezo ulifanyika tarehe 24 Disemba mwaka 2024. Yeye katika huu mchezo ndo alifunga bao moja na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-0. Ushindi ule by the way uliwafanya hawa US Gorée kuweza kuingia mpaka nafasi ya kwanza, yani kusogea mpaka nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri. Kwa uzoefu wangu au kwa jinsi nilivyomtizama, huyu ni mchezaji ambaye ana fit zaidi kucheza Simba Sports Club kulingana na ubora wake, na imekuwa surprised, sio mimi, wadau wengi wamekuwa surprised kuona kwamba kwenye kikosi bora cha msimu, sio kwamba hayupo, yupo, lakini alikuwa katika sehemu ya wachezaji wa akiba. Alafu eneo lake la ambalo anacheza kwenye kikosi bora cha msimu amewekwa Bonaventure Fonseca. Watu wamejiuliza sana kwa imekuwaje Bonaventure Fonseca ambaye alikuwa anacheza Teungueth, wakati huyu jamaa ndo amekuwa na performance nzuri overall, yani toka ligi inaanza mpaka inaisha. Lakini vile vile nikukumbushe amekuwa kiungo bora wa US Gorée ndani ya misimu mitatu mfululizo, maana msimu wa 2022, 23, 23, 24 na huu yeye ndo the best performer kwenye eneo la kikosi ndani ya kikosi cha US Gorée, na mashabiki wengi wamehoji kwa nini hakuwepo kwenye hiyo squad. Lakini achilia mbali hivyo, ni mchezaji ambaye pia ameitwa kwenye timu ya taifa ya wachezaji wa ndani ya CHAN ile kwenye michuano ya CHAN qualifier, na probably atakuwepo kwenye michuano ya CHAN ambayo inaanza mwezi Agosti hapa nchini Tanzania. Sawa. Kwa nini nimemchagua huyu? Sasa tunakuja kiufundi, kwa sababu mwisho wa siku nimetoa tu introduction ya kwa nini ni mchezaji mzuri na individual levels na vitu kama hivyo, ili mtu asije akasema oh, umeona YouTube hawakwambii vitu kama hivi. Umeelewa? Mimi nimemfuatilia na namjua na najua anavyocheza. Sawa. Kwanza kabisa nitakuwa nataja weakness ya Simba na kwa nini huyu ndo anakuwa solution. Cha kwanza nafikiri unajua kwamba Simba Sports Club imekuwa ikistruggle sana kufanya build up, especially kwenye inapokuwa na mpira kwenye eneo lake kuanzia nyuma. Kumekuwa kuna matatizo mengi sana, zile turnovers zimekuwa nyingi. Mchezaji anapokea mpira akipigwa pressure anatetemeka, anapoteza mpira, na miongoni mwa bao ambalo linawauma wengi ni bao ambalo Fabrice Ngoma alizisababisha kutokana na kushindwa kumudu ile pressure kutoka katika mchezo dhidi ya Azam FC ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Na bahati mbaya ule mchezo wakati tunaenda kuangalia, nilizungumza mapema before match kwamba ukipoteza mpira dhidi ya Azam FC kwa asilimia zaidi ya 60 kuna possibility ukafungwa, especially unapokuwa chini ya miguu ya Feitoto. Ukipotea afu ukamkuta Feitoto, hiyo ni goli, kwa sababu amekuwa quick kwenye offensive transition, na ikatokea kitu kile kile na alosababisha lile bao kutokana na pasi yake ilikuwa ni huyo huyo Faisal Salum. Kwa hiyo na maana mimi tayari nilikuwa nishaona ule udhaifu na kweli ulitokea. Kwa nini nampendekeza huyu? Kwa sababu huyu ni aina ya wachezaji mafundi, yani wale aina ya viungo ambao ni mafundi wakiwa na mpira mguuni, ambao kwanza wanacheza kisasa, lakini vile vile hawapatikani kirahisi kwenye soko la kisasa kutokana na uhaba wao. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kushuka karibu kabisa na safu yake ya ulinzi na kusimama kama outlet option. Nikisema outlet option, ni mchezaji ambaye anakuwa kama njia ya kutokea kwenye mtego wa mpinzani. Kama timu ina press, yeye anakuwa anasimama mbele ya safu ya ulinzi kwa ajili ya kupokea mpira. Na mara nyingi timu zinakuwa zina mark yule ambaye anakuwa kwenye eneo la kiungo, tunaita kwenye mid block. Yeye ana uwezo wa kupokea mpira kwenye pressure, akafanikiwa kumtoka mtu ambaye ana mark, umeelewa? Kisha akaangalia wapi kuna option nzuri ya kuweza kutoa pass, anatoa pass kisha anakaa kwenye eneo ambalo anaweza akareceive pass. Hawezi kukaa kwenye migongo ya wachezaji ambao wana mark, anakaa kwenye eneo zuri ambao anaweza akareceive tena pass, kisha kuangalia jinsi gani anaweza akaprogress kwenda kwenye eneo la mpinzani. Hiyo ni moja ya sifa yake nzuri ambayo inamfanya kuweza kutoa. Kwa hiyo akitua Simba, maanake tafsiri ya haraka haraka kwenye eneo la build up, atakuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kunini, wa kusaidia progression, kupokea mipira kwenye build up na kufanya timu icheze kwa pasi fupi fupi kwenda katika eneo la mpinzani. Lakini sifa yake nyingine ni kwamba ana uwezo mzuri wa kukokota mpira, tunaita ball carrying. Uwezo wa kukimbia na mpira akiwa nao mguuni pale ambapo anaona sasa kiungo, unaona hapa timu pinzani imejaa kwenye mid block, imetengeneza umbo gumu la kiulinzi. Na ukijaribu ku attempt pass unaweza ukaingia kwenye mtego wa mpinzani, wakakupress, wakakupora mpira, wakakushambulia. Yeye ana uwezo yeye individually kuuchukua ule mpira na kuvuka ule mstari wa kwanza wa pressure kutoka kwa timu pinzani kwa ukokotaji wake wa mpira. Anavokokota, tafsiri ya haraka haraka, wapinzani wanakuwa wanamsogelea kwa namba kubwa ili kumzuia asiweze kuprogress. Na hapo ndio zinapofunguka channel kwa wachezaji wengine, kwa sababu namba kubwa ina concentrate kwake yeye na wachezaji wengine wanakuwa free kupokea mpira. Anajua jinsi gani ya kuwa escape wao watakao mark na kuachia pasi kwa mtu ambaye anafanya movement kwenye maeneo ya pembeni au eneo la kati. Lakini Simba Sports Club sio mechi zote itapresiwa tu. Kwa sababu si nimesema ni mzuri kupokea mpira kwenye pressure na vitu kama hivyo. Kuna mechi miongoni mwa sifa ambayo kiungo anatakiwa awe nayo kwenye kucheza katika timu kama Simba Sports Club ni jinsi gani anaweza kuoperate anapokutana na timu ambazo zinakaba sana na zinakaa nyuma zaidi, yani tunaita low block au kupaki basi. Maana Simba si ina dominate kwenye umiliki, maana timu nyingi zinakuja kwa kuiheshimu Simba na kukaa kwenye eneo lao. Huyu anaofa nini kwenye hilo swala? Ndio kitu ambacho pengine watu hawaangalii, maskini ya Mungu. Yeye anaangalia tu anavotani, anavyofanya hivi, anafanya hivi. Timu zikifinya uwanja, midfield wako anafanya nini kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, especially kwenye timu ambayo haitoi mianya ya kupiga pasi na vitu kama hivyo. Sasa huyu jamaa hapa ndo mtu ambaye anajua ana kwanza sifa yake ya kwanza, timu pinzani inapozuia, manake sinakuwa ina namba kubwa kwenye eneo lao. Ili uendane nayo toe to toe, lazima na wewe unaishambulia uwe na namba kubwa. Manake viungo wako nao wasogee, safu yako ya ulinzi isogee, utengeneze high defensive line, uwabane zaidi ili uzidi kuwashambulia, si ndio? Kwa hiyo huyu naye ni aina hiyo ya kiungo, anajua zaidi kuusoma mchezo kwamba sasa hivi mchezo ulivyo, inabidi mimi nisikae huku, nisogee eneo la mbele, kisha niongeze namba ili kuwapa support washambuliaji wangu. Hata inapotokea mpira umepotea, tunaukabia kule kule kwa mpinzani, tunarecover kisha tunaendelea kushambulia. Kwa hiyo ana uwezo huo wa kusogea. Sio tu kusogea, anapokuwa kwenye eneo la mpinzani ni hatari. Kwa sababu kwanza ana wanaita close control. Close control maana yake ni kupokea, yani ile first touch kuwa rafiki ambao mpira unakuwa hauendi mbali. Kwa hiyo hiyo close control inamfanya yeye kuweza kucheza kwenye mazingira ya pressure anapokutana na timu ambayo imefinya uwanja, kucheza kupokea mpira kwenye mazingira finyu na kupiga pasi. Makadirio yake ya kupiga pasi za 1-2 hapa na hapo lazima uwe na makadirio mazuri, kwa sababu ukipiga pasi nzito kidogo inakuwa imeshafika kwa mpinzani. Kwa hiyo ana uwezo wa kupokea mpira kwenye mazingira finyu kutokana na close control yake, akapiga pasi kwa mpinzani kisha akafungua space kwa ajili ya kupokea 1-2. Kwa hiyo anapokuja Simba akikutana na mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza naye katika namna hiyo, ana uwezo wa kuifungua timu yoyote ambayo imekaa kwenye low block kutokana na hiyo ability yake alionayo. Si umeelewa? Ni aina ya kiungo ambaye ana utawala dimba. Sio anakaba tu anafanyaje afu anatengeneza mazingira ya kuendelea kukaba na kukaba na kukaba. No, anakaba kisha anahakikisha amepiga pasi ambayo inaenda kwenye sehemu sahihi ili mradi wachezaji waweze kuprogress. Sasa unapopora mpira, jambo la kwanza unashambulia ili kujipa ile pumziko la kukaba muda wote. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutawala dimba, lakini sifa yake nyingine ni mchezaji mwenye uwezo mzuri wa kupiga pasi. Anapokuwa kwenye eneo la mpinzani, kwenye timu ambayo iko kwenye low block, ana uwezo wa kupiga zile break line pass, pasi ambayo inaweza ikavunja mistari, mstari wa kiungo na mstari wa ulinzi, au akavunja mstari wa kiungo kwenda kwa mtu ambaye amesimama baina ya mistari. Ana uwezo mzuri sana wa kupiga hizi aina hizi za pasi. Kwa hiyo aina hizi za pasi zinasaidia sio tu kwa timu ambayo inakaa nyuma, bali hata timu ambayo inajifanya inajua kushambulia. Unapokuja kuishambulia timu ambayo ina aina hii ya kiungo, utapata shida kama tu hiyo timu yake ina wakimbiaji runners nyuma safu ya ulinzi. Umeishambulia, amepata yeye mpira, anaidirect tu pasi moja kwa moja kwa runner, unaenda kushambuliwa wewe. Kwa hiyo anaweza akatumika kwenye ku dominate midfield, lakini kwenye offensive transition anakuwa mbaya. Bonge moja la kiungo. Lakini jingine sio ukiachana na hayo yote ni combative. Maana yake ana uwezo mzuri wa kulinda. Defensive ability yake ni kubwa, anajua kuintercept mipira, kupokonya mipira. Sio, unanielewa? Lakini vile vile ana nguvu. Maana kwenye zile vita ya 1v1, zile battles zile za aggressiveness na nini, ana uwezo mzuri wa kuziwin kwa sababu ana umbo zuri na ana uwezo mzuri pia wa kukaba vile vile. Kwa huyu Simba Sports Club wakimsajili, sawa, performance atakayokuja kuidisplay hapa kwenye ligi yetu hakuna atakayemfikiria kama mwanzo wa msimu kulikuwa kuna mtu anaitwa Balla Conte. Si unaelewa?
Kwa sababu Simba imeshapokonywa viungo wengi. Hata Khalid Aucho wakati anakuja nchini, timu ya kwanza kuisema yeye kwa mdomo wake alisema Simba walikuwa wananihitaji. Kwa mdomo wake, viongozi wasije wakabisha, kwa sababu wana kawaida wanabisha, hatukumuhitaji hakuna. Umeelewa? Yeye kwa mdomo wake alisema kwamba Simba alizungumza nao. Si umeelewa? Kwa hiyo huyu wakimchukua Rafael Ndong, bonge moja la midfield, miaka 23, watu wasitishike na mandevu hayo, hizo ni genetics tu, hana umri mkubwa. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, bonge moja la midfield. Na predict mimi akifeli huyu, mimi naweka reha, mimi sifanyi tena mambo ya uchambuzi.